Tuanzie ile sehemu ya kwanza uliniambia kwa mtu ndio umeanza kufanyia kazi, si ndio?
Yeah, nimeanza Rainbow kwa mtu then ndo nikafungua Angie Snacks ya kwanza.
Okay, sawa. Hebu niambie ulianza anza vipi? Ulianza kwa mtaji wa shilingi ngapi? Nani alikushika mkono? Au kama kuna mtu nyuma alianza kukuinua kidogo?
Kiukweli ofisi yangu ya kwanza mimi kipindi nafanya kazi Rainbow, huwezi amini sikuwahi kutumia mshahara wangu. Nilikuwa nalipwa hela, mimi nilikuwa naishi kwa tip kwa sababu ofisini tulikuwa tunakula, tunapewa chakula ukienda.
Okay.
Kwa hiyo sasa unakuta hela ambayo unaipata una save. Mimi nilikuwa na target za kufika mbali, sikutaka kuajiliwa pale. Kwa hiyo nilikuwa na plan ya kufanya tu mwaka nikamilishe malengo yangu niondoke. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa na save. Vile vile mimi ni mtu ambaye nacheza sana vikoba. Kwa hiyo uchezaji wangu wa vikoba ni, nakumbuka biashara yangu ya kwanza kupitia mikopo ya vikoba na savings zangu na watu wangu wa karibu.
Okay. Okay.
Ukimwambia mtu hivi na shida labda, mimi nilikuwa kama mtu nitaka kunisaidia, namwambia na ujenzi wa ofisi, naomba nisaidie bati, naomba nisaidie simenti, naomba nisaidie mbao. Kwa hiyo najua kabisa mbao nikimwambia mtu fulani ana uwezo wa kunisaidia mbao, nikimwambia mtu fulani anaweza kusaidia. Kwa hiyo nakuta mimi natengeneza ofisi kwa staili hiyo.
Okay.
Yeah.
Katika maelezo ambayo ulikuwa unanielezea ulisema ulivunjiwa hiyo sehemu ambayo wewe ilikuwa ni kama ndoto kwako kuanza kimaisha.
Yeah.
Hebu niambie uliweza kuovercome vipi, kwa sababu najua stress yake sio ndogo.
Yeah, nakumbuka the time nimevunjiwa ofisi na ndo the time nimesimamishwa kazi Rainbow.
Oh no.
Yeah, kwao ni kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana. Nilikuwa natamani hadi kurudi nyumbani, nampigia simu mama, naambia mama, mimi nitaweza kweli kuishi Dodoma, sina kazi, sina ofisi, hadi akiba yangu ambayo nilikuwa naitumia imeisha. Kwa hiyo nafika point yani naona kabisa yaani unampigia simu mama, naomba nitumie 5,000. Mtu mwingine ukimuomba anakupa masharti, njoo ufate hivi, au unaona hapana. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu sana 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 sana, lakini namshukuru Mungu, mamangu aliweza kukopa hela vikoba.
Okay.
Mamangu naye anapenda vikoba, akanisupport kwenye hiyo ofisi ya pili ambayo nilipata kwa mtu. Kwao ni familia yangu, mama zangu wadogo walinisupport kwa asilimia.
Okay. Ko ni mbili mpaka hapo unafika. Ulianza kwanza, ulipita mbili.
No, hii ya tatu.
Hii ya tatu.
Yeah, hii ya tatu.
Oh, really?
Nilianza Kikuyu, ndio hiyo ikavunjwa na manispaa, nikaenda Kisasa.
Okay.
Sorry, ndo nikaja hapa.
Yeah.
Kwa hiyo hii ya tatu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Angela, hii ofisi imejengwa na watu.
Yeah, watu.
Yaani unapata wapi nguvu ya kumfuata mtu kumwambia naomba bati, naomba simenti?
Ndio maana nakwambia hivi, mimi ni mtu wa kujishusha. Yaani kitu nikiwa nataka kufanya kitu, najua kabisa mtu fulani nikimfuata anaweza kunisupport. Kwa hiyo na the way ambavyo mimi nina nidhamu sana, sijisifii ila nina nidhamu sana. Kwa hiyo watu wananipendaga na watu wengi wa karibu wananikubali kwa sababu ya nidhamu yangu na the way naishi vizuri na wao. Kwa hiyo mtu hata ukimpelekea jambo lako gani anakusupport 100%. Na ndio maana nikisema mimi nimesaidiwa na watu ambao sio ndugu zangu.
Okay.
Yaani sijazaliwa naye, nimekutana naye Dodoma kwenye utafutaji, mtu anakusupport, yani anakusupport mpaka unasema hey, Mungu why mimi? Yaani mimi nahisigi nimependelewa kwa kweli. Yaani watu wananisupport sana. Yeah.
Sawa. Jana wakati tumekaa pale tunazungumza, unajua mimi na tabia ya kuwa nasoma watu na namna ambavyo wanaishi. Kuna muda nilikuwa naangalia namna unavyoishi na wafanyakazi wako. Kuna ukamwambia bwana wewe unaweza kaenda, wewe baki, wewe baki. Unaishi vipi na wafanyakazi wako? Ukihakikisha kwamba na niona kama kuna utani pale unaendelea, nikasema kama unavyofahamu kuna watu wengine ukiona una utani nao kwenye biashara, kuna namna watakuwa na behave kwa sababu unajua boss ni mtu fulani simple simple sana. Unaishi vipi na wafanyakazi wako kuhakikisha ya kwamba hii ofisi inaweza ukafungwa na ofisi nyingine?
Ninachoshukuru Mungu, wafanyakazi wangu wananiheshimu sana kwa sababu naishi nao kwa upendo. Kwanza nawachukulia kama wadogo zangu, kuna wengine nawachukulia kama dada zangu na wengine kama kaka zangu. Kwa hiyo maisha ambayo tunaishi sisi ni ile ya kushauriana. Mimi na wafanyakazi hapa wanafikisha mwaka wa pili.
Oh, really?
Yeah, kwa hiyo mimi sibadilishagi wafanyakazi.
Wow.
Ninaishi nao, yani ni mfanyakazi ambaye nikimpata namtengeneza mwenyewe.
Jikoni 90% ya mashefu nimewatengeneza wenyewe, kwao wana miaka 2 sasa hivi. Kwao ni watu ambao naishi nao vizuri, akikosea namuita pembeni peke yake, umekosea hiki na hiki na hiki, sijapenda. Kwao mtu ana okay, dada hapa amekasirika, labda sister, kuna changamoto hii na hii na hii, anakwambia. Kwao tunaishi friendly. Yeah.
Sawa. Kuna siku nilipitia status yako tukiwa tunaenda kumalizia malizia. Nikaona bwana vibunda vya hela, nikasema bwana biashara chakula inalipa bwana. Biashara chakula inalipa. Hebu niambie sasa hivi net worth yako wewe.
Hapana.
Yaani ni inspiration, sio kwamba tuna labda tunajivunia au tunajidai au tunataka watu watuone. Yaani ni inspiration kwa wadada wengine ili waone kwamba tunatakiwa tufanye kazi tufike mbele zaidi. What's your net worth kwa sasa hivi?
Net worth yangu mimi siwezi kusema ni shilingi ngapi, ila inanisaidia kula, kujigharamia mimi mwenyewe kwa kitu chochote ninachokitaka. Nikitaka gari sasa hivi naweza kununua.
Bwana, hapo ni zaidi ya milioni 30, 45, 50.
Nikitaka kujipeleka No, nikitaka kujipeleka vacation najipeleka.
Bwana.
Nikitaka familia yangu nifanyie chochote ninachokitaka najifanyia. Yaani kwa hiyo biashara imenisaidia pakubwa. Hata boyfriend wangu simpi majukumu mengi. Yeah.
Boyfriend wako umpi majukumu?
Mengi.
Tafsiri ni kwamba una mtu, si ndio?
Yeah.
Watu wakae pembeni. Hebu chochote mwambie chochote hapo.
Nampenda na nafurahi anavyonisapoti, kunishauri, yani ananilea kwenye mazingira ya kuwa mama bora, mke bora, ananitreat kama mdogo wake, kama mtoto wake. Kwa hiyo I appreciate.
Unamwamini kwa asilimia ngapi?
Kwa kweli 70%.
70 nyingi na imani naye.
Yeah, na imani naye sana.
Kakubadilisha kwa namna gani kwa maisha yako?
Amenibadilisha sana. Yani mimi mpaka sasa hivi naona kabisa nimebadilika, nimekuwa mwanamke fulani hivi ambaye yani kweli
Kwamba mwanzo ulikuwaje?
nilikuwa na makundi, mtu wa batabata, lakini siku hizi nimetulia stoki. Mimi ni ndani, kama naenda sehemu najua kabisa naenda sehemu kwa ajili ya kitu fulani, na hiyo sehemu nakuwa na benefit nayo. Yani sio mimi natoka tu, yani wewe una ratiba, mtu akikupigia simu umetoka. Lakini namshukuru Mungu amenibadilisha kiukweli.
Angela, ni ngumu kumsifia mwanaume namna hii. Wengine wanasema ukishamsifia mwanaume namna hii bwana, utaanza kukuendesha, naona kama unampenda sana. Lolote kwa watu ni comments kama hizo. Kwanza unakubali na kuendesha?
Kiukweli aniendeshi. Aniendeshi kwa sababu nikiangalia vitu vyote anavyonielekeza ni vina mantiki kwangu. Yaani ni matokeo mazuri kwangu, yeye benefit chochote.
Okay.
Kwa hiyo hakuna ambacho ananiendesha.
Yuko serikalini, mfanya biashara.
Fanya biashara.
Fanya biashara. Fanya biashara nyie mna changamoto nyie. Sawa, lolote la kumalizia wakati siku hii ya leo tunaadhimisha miaka 4 tokea Angie Snack Bar ifunguliwe, pengine lolote kwa wateja wako, wafanyakazi, vyovyote vile.
Wateja wangu jamani, asanteni kwa kunisupport since naanza from zero mpaka sasa hivi naona at least.
Okay.
Karibuni sana Angie Snacks. Kesho Jumatatu ya open. Visinia vipo vizuri. Picha cameraman wao niko hapa. Yaani mimi ndo mambo ya picha niko hapa kuwapiga picha. Biliani Jumatatu kesho ripo. Mambo kibao.
Watu wanakukumbusha.
Wananiku.
I know mama, asante sana.
Haya.
Nashangaa interview nimechelewa.